Usioe mwanamke muongo wa mambo haya matano, anafaa kufanya mapenzi naye alafu ukamwacha njia panda. Ni muhimu sana kufahamu kwamba uongo ni adui wa haki za watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba uongo umehalalisha uovu. Kwa hiyo ikiwa upo na mwanamke na amekudanganya kwa mambo haya matano, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hafai kabisa kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua au anapenda maisha yake, kwa sababu mwanamke mwongo wa mambo haya matano huruka yake ni katili, na pia huruka yake inapotokea sababu yoyote ambayo itamfanya aweze kukuua, ni rahisi kukuua. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba yani kama mwanamke alishawahi kukudanganya au ni mwongo kwa mambo haya matano, epuka sana kufunga naye ndoa, fanya naye mapenzi, mwache njia panda. Uongo wa kukudanganya hajawahi kutatuliwa malinda. Ikiwa mwanamke amekudanganya hili jambo, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hafai kuolewa. Uongo wa kukudanganya ametoka na wanaume wangapi, kama itatokea mkapiga story hii, kama atakudanganya huyo mwanamke, fahamu kabisa kwamba sio mwanamke wa kumwamini. Uongo wa kukudanganya kwamba hajawahi kutoa mimba ili alishakutoa mimba, ni muhimu sana kuweza kujua kwamba huyo mwanamke sio wa kumwamini tena. Uongo wa kukudanganya hana mtoto. Kama mwanamke akakudanganya hana mtoto afu ana mtoto, fahamu kabisa kwamba huo ni mtu ambaye ni wa hatari kabisa. Uongo wa kukudanganya ana malinda au hajawahi kusagana au hajawahi kupigwa mtungo, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hutakiwi kumwamini. Na uongo wa kukudanganya kwamba hajawahi kuliwa kwa ajili ya maslahi ili hali baadaye ukaja ukafahamu. Ikiwa mwanamke aliwahi au mpo naye katika mahusiano akakudanganya mambo haya matano ambayo nimeweza kuyataja, fahamu kabisa kwamba hauna mwanamke sahihi. Fanya naye mapenzi alafu mwache njia panda. Usilazimishe kuwa mwanamke ambaye ni muongo, kwa maana adui wa kwanza hapa duniani ni uongo, na uongo umehalalisha maovu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke alishawahi kukudanganya mambo haya matano na upo naye katika mahusiano, akili yako inaweza kufunga naye ndoa, achana naye kwa sababu sio mwanamke sahihi. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankore. Asante.